Nataka niongelee hii swala ya Museveni.
Order kidogo tu. Oi, order.
Nimeona ni kama ameamua kuendorse Babu Owino kama nini? Kama kingpin wa Wajaluo. Mimi nataka niambie Babu Owino. Kwanza nataka niambie Wakenya. Ukiona Museveni ameendorse Babu Owino kama kingpin wa Wajaluo, si tulie niongee bwana.
Swali na hatajaanza.
Hey, Omosh, what's the problem my brother?
Museveni nani Kenya? Sasa swali na mtu hatajaongea. Museveni nani?
Swali. Hakuna swali saa hii.
No, swali.
Sasa mimi nataka niambie, ukiona mtu kama Museveni mwenye atakangi Wajaluo ameendorse Mjaluo, Mjaluo, ujue Babu Owino ni sure bet. Raila akienda tunabaki na Babu Owino. Sasa mimi nataka niambie Babu Owino, popote huko, ni time yako ya kutembea Kenya mzima. Usitembee Nyanza peke yako kama Rigathi Gachagua. Tembea Kenya mzima, kila kona, kwa sababu sasa hiyo kiatu ishawachiwa. Tumebaki tu Raila Amolo Odinga akupatie kila kitu, alafu kuwe kingpin wa Wajaluo. Na mimi nataka niambie watu wenye wanaonea babu nini, wanamuonea ati wataki akuwe kingpin. Babu Owino amesimama na vijana hapa. Wakati wa maandamano Babu ndiye alikuwa anatembea na vijana hapa. Yeye ndiye alikuwa anamobilize vijana.
We, hiyo kelele msikuja na hapa.
Hata hii bunge la wananchi lina kusimama hapa, Babu ndiye anafanya tumesimama hapa. Ingekuwa si Babu hapa tuwezi simama, kwa sababu mostly watu wa bunge hapa wameshikwa na huyu Babu mmoja ndiye anasaidianga vijana hapa. Sasa mimi nataka niambie vijana, ni wakati yetu ya kusupport kijana mwenzetu. Tusiangalie tu ati mara sijui nini. Babu ni kijana mdogo sana, tunajua atatupeleka mbele. Na nikiongelea hii swala ya EU hii, Babu Raila ako na nafasi mzuri ya kupita, lakini shida yenye iko, watu wanadanganya Raila wale ni matapeli. Ukiona huyo Basenje ni muongo, huyo anadanganya tu Raila Amolo Odinga. Ukiangalia Museveni, huyo pia ni mkora. Museveni kwanza hapendi baba. Ruto same. Na ukiangalia saa hii ule jamaa wa Djibouti ndako mbele, ako na 36%, Raila ako na 20, 25%, which means ule jamaa wa Djibouti ako na nafasi kubwa ya kuchukua hii kitu.
Utacolonize hiyo Djibouti.
Sasa mimi nataka niambie Raila bado ako sana anaweza chukua hii kitu, lakini bado ako na kazi ngumu sana kupata hii kitu, kwa sababu Raila Amolo Odinga watu wanampenda, lakini kuna watu wachache wenye wapendi Raila Amolo Odinga.
Kama wewe.
Watu wengi wapendi Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga ni mtu anaongeanga ukweli. Na unajua hii dunia ukiongeanga ukweli huwezi pendwa.
Wewe pia jana ulikuwa unampinga.
Wakenya wanapenda watu mtu muongo. Sasa which means Raila Amolo Odinga hata wale ma president wenye anaenda kuwaongoza wapendi Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga mtu anapenda vitu za ukweli. Na hii dunia hakuna mwenye anapenda vitu za ukweli. Mimi hata sasa ukiniambia kitu ya ukweli nitaona ni uongo. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko, sisi tunakupenda, lakini kitu utafanya, tembea kila kwa kila nchi ukampeni, kwa sababu uko na kazi ngumu sana,
Yes, sema shida yako yote. Jana ulikuwa unampinga, leo mpinge tuone.
Simu imetosha.
kwa sababu hii kitu si rahisi kupata. Haya, nikiongea hii mambo ya Asola bana, wewe kujiongea kama unataka kuongea, kama unataka kuongea nini, si kujiongee, Fred, kujiongee, umetumwa
Jana ulikuwa unampinga, hebu mpinge tuone leo. Ulikuwa unampinga jana, leo mpinge tuone. Umpinge venye ulikuwa unampinga. Ulikuwa unampinga, si uongee venye ulikuwa unaongea jana.
wewe. Acha bwana, acha kunitishia, unanitishia nani?
Wewe usinikujie, mimi hakuna mwenye atanikujia hapa.
Mimi nataka niambie nani, Oparanya, wakati tulikuwa mna campaign 2022 mlikuwa mnasema Ruto ni mbaya.
Kaa kando. Kaa kando.
Nini ya Ruto amewapatia mnasema Ruto sasa ni mzuri. Sasa mnatuambia tusichule, wakati ile mlikuwa mnatuambia tusilipe Hustler Fund. Mimi nataka niambie Oparanya na kuambia ukweli wa Mungu, Hustler Fund hatulipi. Hata uende wapi hatulipi. Mimi nataka niambie Oparanya, William Samoei Ruto alitupigia asante na hiyo pesa alikuwa amepatiana kura yetu yenye aliiba ya Raila Odinga. Sasa mimi nataka niambie Oparanya, Hustler Fund hatulipi. Na kama kuna mahali unataka tupeleke, utupeleke. Nyinyi mmeshaiba pesa za Wakenya zote alafu mnakuja hapa tulipe. Tuwezi kulipa. Sasa kitu mfanye, Nyinyi wenyewe hizo pesa mmeiba, mtulipie. Kwa sababu mkikuja hapa tunasimamanga na nyinyi kila siku. Sasa sisi hakuna wala fund yenye tunalipa.
Hakuna speaker.
Mimi kwanza hata mnitumie message.
Naweza uliza swali?
Swali, swali, swali kwa huyu, swali kwa
Mfunge. Wewe si speaker bwana. Mimi nataka niambie.
sasa spika ni nani? Sasa kuna swali bwana, hajapinga Raila bwana.
Hakuna swali ananiuliza. Sasa time imeisha.
Swali,
Asante, asante sana, asante sana member.
Hajapinga Raila bwana. Swali lazima ikuwe.
Oh, umesema vizuri.
Hajapinga Raila.
Swali lazima ikuwe nango ya okwe ng'ano wuo.
Umesema Raila Amolo Odinga ako na kazi ngumu. Ningependa kukuuliza. For example, Uganda, Raila kuna kura ngapi?
Moja.
Kura moja, si ndio? Kenya Raila kuna kura ngapi?
Moja.
Moja.
Which means usiambie, usikuje kusema kwa media ati Raila Amolo Odinga lazima campaign. Unaweza kuwa tu Raila Amolo Odinga amekaa Kenya anapiga tu simu. So Sudan, oh, nataka ni support. Si lazima afanye nini?
Aende huko.
Aende huko.
Sawa. Umeuliza swali mzuri. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa hapa Kenya, kwa nini hakuwa anapiga simu ndio apite?
Hizi vitu Ruto alishalainisha, sio siri. Ruto ndiye anajua kupeana kitu.
Alikuwa anapiga
Si umesema mzee akapiga simu. Kwa nini hakuwa anapiga kura hapa apite?
Is Mr. Kuna hii sio ya Kenya.
Leo wajaribu.
Nimesema hii sio ya Kenya.
Ndio imetuweka hapa leo, wajaribu hiyo ujinga.
Kenya tuko na watu milioni.
Omosh.
Lakini ile for example Ruto na Raila akitaka kura ya Uganda anapiga aende Uganda kuongea na watu wa Uganda wote? Hapana, anapigia mtu anapiga tu, bwana, naomba kura yako.
Sasa
Si lazima aende ati afanye campaign. Sasa for example venye Raila anafanyaga rally, ati Raila aende Uganda, baba amefanya rally, ana campaign hiyo kitu, sijui wewe uelewi.
Jakarara.
nakuelewa bro.
Kila nchi kura moja.
Nakuelewa bro.
So which means
Kila nchi kura moja.
Nakuelewa bro.
kila nchi Raila kuna kura ngapi?
Moja.
Si lazima, hakuna rally yenye anafanya, ni kukaa na ma president chini.
Omosi, unamaanisha Raila ako na namba ya ula mwanamke?
Oh, mimi
Sawa, we malizia bwana.
Omosh. Omosh, acha nikwambie kitu moja.
Nyuma.
Mimi kama Evans hivi Jasuba, kama si watu wa kwetu wanipendi, unafikiria nikienda huko kwenye assembly naweza pendwa?
Nani apendi Raila? Watu wa gani wapendi Raila?
William Samoei hapendi Raila.
Kwanza huu mwanamke alisema
Ah.
Anadanganya Raila
bwana, wachana William Ruto wewe.
Unaongea nini wewe?
William Samoei hapendi baba. Hiyo tuseme tu kweli.
Leo nini ilikuwa nafanyika?
Hiyo ni kivumba macho bro.
Walikuwa na launch nini? Hakuna.
Kivumba macho bro.
Bwana Caleb Koiketho.
Ona unaongea nini?
Hapana, tuseme
Bwana, hapo umeharibu.
Huyu jamaa anaongea nini?
Umeharibu bwana.
William Samoei Ruto anadanganya baba aongoze,
Leo leo sawa.
aongoze vizuri.
Leo nini ilikuwa nafanyika? Leo nini ilikuwa nafanyika?
Niliona hiyo vitu, lakini wacha nikwambie hapa Kenya, tisho la baba president wote wa hii Kenya,
Nini ilikuwa nafanyika?
Oya.
baba president wa hii Kenya,
Oya.
Kwani mnabishana?
Raila peke yake anakuanga tisho.
We, ngoja wewe.
Ni kwa sababu unaona wanaweka Raila karibu.
Ah, we.
Nyuma kidogo, oya
Wao watu wanachezea baba.
we, tusonge nyuma.
Ni nini inaendelea? Ni argument ama ni question?
Tusonge nyuma, hao watu wapate space.
In mani miyo jogi nafasi.
Songa nyuma, we songa nyuma.
Any question koso en argument?
Songa tu nyuma, hao watu wapate nafasi.
We don't understand what is going on. Is it argument or is it a question?
Sawa, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana.
Leo wajaribu, leo wajaribu. Wako.